محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من عذاب النار. أما بعد، قال الله تعالى: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe vyake ameweka baadhi ya viumbe ambavyo huonyesha kwamba ni dalilul mushahada ya kuonesha uwepo wa Allah tabaraka wa taala. Na miongoni mwa alama za uwepo wa Allah na utukufu wa uwepo wa Allah tabaraka wa taala, an khalaqa an-nadhaira, akaumba wenza, akaumba wenza. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, akaumba kutokana, yani min anfusikum min jinsikum, kwa maana akaumba kutokana na ile jinsia ya ubinadamu, azwaja, wenza. Kwa maana hii ni dalili kwamba wanadamu kwa wanadamu wanaoana, na dalili kwamba majini kwa majini wanaoana. Idhan haijuzu kwa mwanadamu akaoa kinyume na mwanadamu, wa bilaksi sahih. An khalaqa lakum min anfusikum azwaja, kwamba kutokana na wanadamu ameumba wenza. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma, na akajalia kati yao mawadda, mapenzi, wa rahma, na rahma na kuhurumiana. Lakini tunavyofahamu kwamba mapenzi yameambatana na vitu viwili. Hakuna mapenzi bila huruma, lakini inawezekana ikapatikana huruma bila mapenzi. Kwa hiyo Qur'ani ama maneno ya Allah tabaraka wa taala huwa hayana ziada, yani hayana hashwi, kwamba kuna maneno ambayo amekuja bila kuwa na faida. Kwa maana huenda tukajiuliza kwamba tayari Allah tabaraka wa taala akisema waja'ala bainakum mawadda, kwamba akajalia mapenzi baina yao, haikuwa na faida ya kusema wa rahma, wakati kila mapenzi lazima asuhubiana na rahma. Naam, kila mapenzi lazima yaambatane na huruma. Mapenzi yanapoanza yanakuwa na huruma, na ndiyo maana maisha ya ndoa, wanandoa wanapooana, aghlab ma yakunu kwamba kile kipindi cha mwanzo utaona wanataatuf, wanahurumiana, wanakula pamoja, huyu akinunua kitu huku akubali kula mpaka aje nacho nyumbani. Hayo ndiyo mapenzi ambayo yamefungamana na nini? Na rahma. Lakini kama ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu kutokudumu katika hali moja, Wadawamun ala alhali muhali, na mtu kudumu katika hali moja ni jambo ambalo ni muhali, kwa maana kuna kipindi ya mapenzi yatapungua, na hapo ndio ikaongezeka neno rahma, kwamba endapo mapenzi pia atapungua, basi huruma iwepo. Ndiyo faida ya Allah tabaraka wa taala ya kutaja mawadda na nini na rahma. Kwa mapenzi ni lazima yafungamana na nini na rahma, kuhurumiana. Lakini hata kama mapenzi yatapungua ama yakaisha, rahma endelee kuwepo. Ndio maana Allah tabaraka wa taala akaiweka, wajaala bainakum mawaddata wa rahma inna fi dhalika la ayatin liqaumin yatafakkarun, hakika katika jambo hilo kuna ishara, kuna dalili, lakini kwa watu ambao wana uwezo wa kufikiria. Ni dalili kwa watu wenye uwezo wa kufikiria. Kaifa dhalika? Allah tabaraka wa taala aliposema, min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilaiha, ili mpate nini? Utulivu. Utulivu ndiyo msingi wa mafanikio yoyote. Mwanadamu anapokosa utulivu ni vigumu akaweza kupata mafanikio. Na utaona mtu ambaye hata alikuwa kazini afanya kazi, wakaona haeleweki, kazi haziendi, utaona watamfuata, una matatizo gani ya kifamilia? Endapo hakuna utulivu nyumbani. Na huu utulivu, nasaha amma ni kwamba unaandaliwa. Unaandaliwa vipi? Unaanzia katika kuchagua mke. Ni mke gani atakayekupa utulivu? Ni mke gani atakayekupa utulivu? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, tunkahu almar'atu liarba'i. Watu wengi mara nyingi huwa wanamuoa mwanamke kwa kuangalia mambo manne. Limaliha, kuna ambao huoa kwa kuangalia mali anayoimiliki mwanamke, hata bila kujali mwenendo wake na mwelekeo wake wa dini ukoje. Lijamaliha, wengine huoa kutokana na uzuri wake. Walihasabiha, wengine huoa kutokana na nasabu yake. Lakini Mtume akasema, fadhfar bidhati dini taribat yadaka, pupia katika kuchambua yule mwenye dini, taribat yadaka, kheri zitakuwa ni nyingi, utulivu utapatikana. Hakusema aliyesoma dini, sio? Akasema taribat yadaka kwa nani? Fadhfar bidhati dini, chambua minadhufri, chambua chambua yule mwenye nini, mwenye dini. Taribat yadaka, utapata baraka nyingi mno. Kwa utulivu unapatikana si baada ya kuoa, unaandaliwa kabla. Ni nani unayemuoa? Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha atakum man tardhauna dinahu wa khulqahu fazawijuhu, atapokujieni yule mnayeridhia dini yake na tabia yake, fazawijuhu, fanya nini? Mwozesheni mnayeridhia dini yake. Kwa hiyo kwa wenye watoto, mabinti, wawe makini na kumtazama mwenye dini na tabia, si mwenye dini tu. Kila anayeswali ana nini? Ana dini, lakini huenda asiwe na tabia, mkono ukawa ni mrefu, mkono ukawa nini? Ni mrefu.
Tabia yake ni mtu wa gubu, anaswali, anatoa zaka, anahiji, dini anayo hana, lakini anagubu nyumbani. Kosa dogo tajalu alhabba kubba, inaijalia punja kuwa ni nini? Jidude kubwa. Huyu dini anayo, lakini tabia hana. Kwa anayepaswa kuozeshwa ni mtu mwenye dini na tabia. Si mnajua kuna watu ambao walimfuata Mtume, aliwaambia, akamtaja mtu fulani, la tuzawijuhu fa innahu talaqun, msimwozeshe kwa sababu ni mwingi wa kufanya nini? Wa kuacha, naoa naacha, naoa naacha. Hakusema hana dini, hakusema hana dini, ila yake hasubirii, hana nini? Hana subira. Bwana harusi, ukawe na subira. Ndoa ni kama nini? Bahari. Wakati mwingine bahari inatulia, nahodha hapati kazi kabisa, anakwenda kwenye safari yake. Lakini wakati mwingine bahari huchafuka. Bahari ikichafuka, nahodha mzuri sio yule mwenye kuliacha au kurudisha jahazi pwani akaondoka, ni yule anayepambana kulifikisha jahazi katika hali yoyote. Kwa hiyo usije ukakorofishana na mke wako ukaona suluhisho ni talaka, utakuwa sio nahodha mzuri. Bahari imechafuka, una jahazi lako, pambana nalo ulifikishe. Aya nyingine Allah tabaraka wa taala anasema, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, hao wanawake ni mavazi yenu. Ni nini? Ni mavazi yenu, na nyie ni mavazi yao. Allah tabaraka wa taala ameleta tashbihun balighun, kama kwamba Allah tabaraka wa taala amemfananisha mke na mme kama nguo, ili uweze kupata makusudio ya Allah tabaraka wa taala na upate kuelewa, ujiulize kazi ya nguo ni nini? Kazi ya nguo ni nini? Kustiri. Kazi ya nguo inamstiri mtu. Kwa hiyo na hapa tunajifunza kwamba aibu utakazokwenda kuzikuta kwa mke wako si kila mtu azijue. Matatizo ya mke wako usimhadisie kila mtu, kwa sababu wewe wamwambiwa wa antum libasun lahunna, kama ambavyo nguo inavyokustiri. Kwa maana tazama tabiri ya Qur'ani imemwita nguo, kwa maana kuna kipindi nguo inachafuka, si ndio hivyo? Nguo inafanya nini? Nguo ikichafuka inatupwa, sio? Inatupwa, inafuliwa. Kwa hata mke wako akikorofisha, mrekebishe, ndio kuifua nguo. Wa antum libasun lahunna, na nyie ni stara yao. Kwa hiyo limetokea tatizo, kabla ya kupeleka sehemu yoyote, jaribu kukaa naye, kwa sababu wewe na mkeo ndio wenye kujua matatizo yenu kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo kama ambavyo nguo yako inachafuka, unaichukua na kwenda kuifua. Kwa hiyo mtasuluhishana. Mkisuluhishana, hata kama ni kubali yaishe, hata kama ni kubali yaishe. Na katika kusuluhishana Lazima tanazulati zipatikane. Wakati mwingine unaacha haki yako na yeye anaacha haki yake ili mfikie nini? Mwafaka. Na ikifikia sasa nikubali yaishe, mtaishi kama mume na mke, lakini kinyongo kidogo kitakuwepo, kama ambavyo nguo ukishaifua unaivaa hivyo hivyo, ukishaianika sinahitaji kunyoshwa, sinahitaji kunyoshwa. Kwa sasa wewe kama mwanamume, ilitokea sintofahamu ndani, nguo imechafuka ukaifua, inahitaji kunyoshwa, beba vijizawadi. Sio ukirudi ndani umekunja sura, la, hapana. Kwa nguo ikishafuliwa inanyooshwa. Sasa inabidi ufanye nini? Uinyoeshe nguo, sio kupiga. Ufanye nini? Uinyooshe. Kwa ni kuangalia weakness za mke wako ni zipi, kilichowafanya mtofautiane ni nini. Kwa hiyo ndugu zanguni katika imani, hasatan bwana harusi, bwana harusi, sisi tunaamini kwamba umeozeshwa sehemu ambayo uliamini kwamba naoa sehemu sahihi na ukaamini maadili ya ile sehemu. Mimi nimekulia nyumba moja na huyo unaenda kumwoa. Maisha yangu dadangu yule namuona darsa, asomeshwa Qur'ani ndani, anasomeshwa hadithi, ndiyo maana ukavutika ukaja kumuoa. Sasa usiozeshwe ikawa masala ya kujifunza dini yamekwisha, alafu baada ya muda ukaja kulalama. Hayo mazingira utakuwa umeyatengeneza wewe, kwa sababu moyo wa mwanadamu ni kama chuma. Chuma ukikiacha sehemu moja kimesimama, hakipigwi msasa, hakiwekewi mafuta, kinafanya nini? Kinaleta kutu. Kwa hiyo sendo katengeneza kutu, na ili yeye avutike na kuendelea kusoma, wewe usikate mguu kwenda katika madarasa. Na hili zoezi yafaa ulianze tu baada ya siku 7, ili sije kaonekana sasa baada ya muda kwamba umeanza kuwa mkali katika masala ya darasa, akasema huyu bana amenichoka. Si umenielewa? Kwa hiyo usije ukaacha ile misingi iliyokufanya ukavutika naye. Nadhani haya yanatosha, eh? Subhanakallahumma wa bihamdika wa ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Jazakallahu khaira wa barakallahu fik.